E bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa. Leo ni siku nyingine, siku nyingine tena ambapo tumekuletea stori kubwa masikioni mwako. Unajua wewe kama mtoto wa 2000 vitu kama hivyo utakuwa huvijui, lakini pia kama mtoto 1970 na ngapi huko ni mzee saizi kijana au ni mtu mzima makamo kabisa. Stori kama hii kama ulikuwa mbali kabisa, leo tumekuletea bwana. Siku kadhaa, miaka kadhaa nyuma, kiliwahi kunuka mkasa wa Diamond Platnumz Naji pamoja na Mr Blue ambaye huyu ni msanii wa Bongo Flava miaka iliyopita mpaka hivi sasa, lakini bado anaendelea kutoa ngoma kadhaa, ambaye aliwahi kuwa moja kati ya wasanii wakubwa sana akipendwa na wadada warembo, bodi vinanda, wasanii wakubwa wa Bongo Movie kama na kina Wema Sepetu wengine hao warembo walikuwa wanajigonga sana kwake. Huyu anaitwa Mr Blue Byser Babylon Busy, natumia pesa we na mapozi na mimi, mapozi na mimi. Sasa moja kati ya watu ambao walikuwa wanapendwa na wadada, Mr Blue aliwahi kutoka kimapenzi na mtu kama Wema Sepetu, Najma Bato na maarufu kama Naji. Najua watu wengi wanamjua kwa jina la Naji. Sasa moja kati ya swali ambalo Mr Blue Byser aliwahi kujiuliza ni kwa nini Diamond anamfuatilia kila demu aliyekuwa naye. Anakwambia kuna siku aliwahi kumpigia simu na kumwambia huyu wa pili. Sasa hayo aliyasema Mr Blue Byser. Sasa nikusanue mtu wangu wa nguvu, au sio? Nikupe kidonge, nikupe ombea kidogo bwana. Penzi la Diamond Platnumz pamoja na Naji lilifanyika kisiri mno. Ni mara moja tu waliwahi kuonekana hadharani wakiwa pamoja. Kaka wa Diamond Platnumz RJ the DJ alithibitisha kuwa mdogo wake aliwahi kutoka kimapenzi na Naji kipindi ambacho Diamond alikuwa karibu kuachia ngoma yake Bora Iwe aliyomshikisha Baraka the Prince ambaye naye alikuwa kwenye mahusiano na Naji wakati huo. Mtu wangu, kama ulikuwa hujui au sio? Inadaiwa kuwa huenda Diamond aliamua kuweka penzi hilo sirini ni kutokana na ukweli kwamba Naji aliwahi kuwa mpenzi wa Mr Blue sawa tu na Wema Sepetu. Diamond aliwahi kutoka na Wema Sepetu ambaye Wema Sepetu pia aliwahi kuwa ni mpenzi wa Mr Blue Byser. Sasa huyu akawa ni mtu wa pili ambaye Naji aliwahi kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz ambaye Naji pia aliwahi kutoka kimapenzi na Baraka na Mr Blue Byser, lakini baadaye alienda kutoka kimapenzi na mtu kama Baraka the Prince. Sasa leo nimekusanua hiyo kwenye Hora 1 Minute. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Locadi Creatives ili kuweza kwa mtu wa kwanza kupata matukio, story, gossip za mastaa, kila kitu mtu wangu, na habari za michezo hapa hapa. Mimi naitwa Nak Son of Gosimba in Dubai, the use call me Asadi in Dubai, the use call me Bubes. Usisahau kuwafuatilia watu wanaotupa nguvu Locadi Studio ambao wanajihusisha na masuala ya kupigaji picha, uchukuaji video, utengenezaji wa picha mbao, picha frame, picha za ukutani na matangazo kadhalika kadhalika. Wanapatikana Mabibo mwisho zebra ya pili, kama unaelekea Mabibo Mwembeni. Unaweza kuwapigia kwa namba yao ya simu 0652 540 840, 0652 540 840. Ciao, peace, hala.